Matokeo kwa sababu Southpaw anacheza naye yuko open, lakini kama atakuwa mjanja huyu wa Ikwiriri, lakini kama atakuwa muoga basi hawezi kupata matokeo mazuri, kwa sababu kinachotakiwa yeye angalie mwelekeo wa huyu bondia mwenzake ukoje na yeye acheze vipi, kwa sababu anaonekana hata nguvu anazo.
Aonekana hata nguvu anavyo, na hicho alichokizungumzia kocha Kwame Hamis. Southpaw manake ni kuweza kusimama na mguu wa kulia mbele, ambapo anaonekana Sadiki Godfrey ndo amesimama hivyo, huku bondia Kasim Kabombolo yeye akisimama kwenye stance ya orthodox. Kwa hiyo hapa kazi ipo, unamwona kabisa anapata tabu kwelikweli Kasim Kabombolo namna ya kuweza kucheza na Sadiki
Ya kwa yani huyu Southpaw yeye anacheza, kwa hiyo mtu anaocheza inabidi wewe umkatie ringi wewe. Sasa naona kwenye step za huyu jamaa wa Ikwiriri bado sioni kama kuna mafanikio sana, japo yeye ilikuwa ni rahisi kwake kushinda kwa sababu Southpaw yuko open, ana uwezo kupata matokeo mazuri muda wote, kama ana uwezo kutengeneza utulivu tu wa kwenda ndani na kupiga mashuti mazuri.
kwa sababu yuko open.
Yeah.
Vigoma vikiwa vinaendelea kama kabisa hatupoi yao Amenya Tarumbeta Group wao ukiendelea kutoa burudani hapa katika viwanja hivi vya Winners Pub 3 TV3, tunakupa burudani nyingine kama hii, namna ambavyo anapigana Godfrey Sadiki, nashindwa kumuelewa. Anaingia kweli, lakini panchi zake hazina uzito,
Na ndio maana nikasema huyu jamaa wa Ikwiriri kama anatengeneza target mzuri anaweza kupata matokeo mazuri muda wote, kwa sababu huyu anakuja kucheza yuko open. Kwa hiyo kitaalamu wanasema bondia ambaye hana madhara. Huyu Ikwiriri ana madhara kwa sababu ana power, lakini ni bado hajatengeneza umakini bado.
bado hajaweza kusoma mchezo vizuri. Kama atasoma mchezo vizuri kwa namna ambavyo anavyozungumza kocha Kwame Hamis, basi mambo yanaweza kuwa mazuri kwa Kasim Kabombolo.
Raundi ya kwanza imekwisha. Raundi ya kwanza imekwisha.
Wanakolomeana pale vidume.
Godfrey Sadiki, Kasimu Kabombolo.
Raundi ya kwanza ikiwa imekwisha, pambano kali kabisa kati ya Godfrey Sadiki dhidi ya Kasim Kabombolo. Kasim Kabombolo akiweza kuiwakilisha Ikwiriri, wilaya ya Rufiji, mkoa wa Pwani, lakini Godfrey Sadiki akiiwakilisha Dar es Salaam, Kijichi ndio sehemu yake ambayo anatokea. Tayari amemaliza raundi ya kwanza, uzito wa kilo 69 super welterweight. Ikwiriri sasa imeweza kupata mwakilishi mwingine wa pili katika usiku wa radi. Mwakilishi wa kwanza akiwa ni Mohamed Mkwela ambaye amepoteza dhidi ya Yusufu Mnetu kwenye pambano letu la nne.
Wasaidizi nje ya ulingo. Wasaidizi nje ya ulingo.
Yaani kwenye hii fight wa Ikwiriri ana nafasi kubwa sana ya kushinda kwa sababu anaotokea Kijichi yuko open kila sehemu.
Wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya pili inaingia.
Kwa hiyo
Hiyo ni raundi ya pili.
kama atang'ata meno basi naona atapata matokeo mazuri.
Kama atang'ata meno Kasim Kabombolo, basi mambo yanaweza kuwa mazuri kwa upande wake, namna ambavyo sense ya Godfrey Sadiki inampa fursa yeye kuingia, lakini bado anaonekana umakini hauko vizuri kabisa kwa Kasim Kabombolo ambaye amefanana na Harmorapa na Harmonize, sura mbili kwenye uso mmoja wa Kasim Kabombolo, bondia kutoka Ikwiriri, bondia ambaye anajishughulisha na shughuli za kubeba mizigo katika stendi ya mabasi ya Ikwiriri, ambao wapo wasafiri wote ambao wanaelekea Lindi, Mtwara, wakiwa wanatokea mkoa wa Pwani, tokea Dar es Salaam na sehemu nyinginezo. Ndio stendi kubwa kweli kweli ya kupakia na kushusha kwa abiria. Yeye ndio amekuwa akifanya hizo shughuli. Utamu wa pambano hili unalipata kupitia TV3 tu pekee, channel 131 kwa antena kwa kawaida.
Yaani shida wa Ikwiriri anapiga haoni sehemu anapiga, lakini kama atatuliza macho yake na kulenga shabaha anaweza kupata matokeo mazuri tu kwenye huu mchezo.
Ni kama nikimtazama ni kama ana hofu vile, kama anamhofia.
Bado hajajiamini, lakini sababu ukiangalia hata kwa nguvu hana sababu yeye ya kurudi, ana sababu yeye ya kumrudisha huyu, lakini anaweza kuchoka kwa sababu anarudi bila sababu ya msingi. Unajua Unajua unaweza kurudi, unarudi kwa madhara, lakini hana madhara yote, kwa ana uwezo wa kuingia ndani na kucheza ili apate matokeo yaliyokuwa sahihi.
Kama hivyo ameingia mara mbili, light yake imeweza kufika kweli kweli, lakini bado hajajua ni namna gani ya kucheza na movement ambazo zinahitajika katika kutoka, the movement za side to side,
Yeah, kwa sababu kinaonekana kuchoshana kwa kimwili, ile kusukumana sukumana bila faida yoyote. Kwa hiyo inawezekana wote wakasikia upepo umekata kwa wote.
kwa sababu anashindana sana nguvu.
Akili haitumiki hapo. Kwa hiyo mwisho siku nguvu zao wanamaliza kwenye kuzoana zoana baada ya kucheza.
Mambo mazuri kweli kweli. Godfrey Sadiki akiwakilisha Kijichi akivalia pensi nyekundu, lakini Kasim Kabombolo akiwakilisha Rufiji kwa Pwani mzima na Ikwiriri valia pensi nyeusi. Raundi ya pili hiyo imeendelea kuwa ngumu kwa pande zote mbili, lakini namna ambavyo anatembea vizuri Godfrey Sadiki, kama angekuwa na uwezo mzuri wa kupangilia ngumi zake tungekuwa nazungumza mengine hapa.
Yaani tayari anapiga sehemu ambayo haoni, hiyo target inashindwa kukaa kwa sababu haoni. Akiwa na shabaha atatengeneza jambo zuri sana.
Imefunguka clip bandage kwenye gloves ya kulia ya Kasim Kabombolo,
Zote zimefunguka huku huku.
zote zimefunguka na inabidi referee aweze kumsaidia kidogo kuweza kurudisha katika mchezo. Na hapa mabondia anapata nafasi ya kupumua kidogo.
Yeah.
Pambano endelea, ni
Raundi ya pili imekwisha.
raundi ya pili imekwisha.
Godfrey Sadiki dhidi ya Kasim Kabombolo.
Pambano kali kati ya Godfrey Sadiki dhidi ya Kasim Kabombolo, uzito wa kilo 69 super waterweight.
Raundi ya pili imekwisha.
Usiku wa radi ndo huu ukiendelea kuvuma hapa Winners Pub maeneo ya Ikwiriri, wilaya Rufiji, mkoa wa Pwani. Tunaelekea kwenye raundi ya tatu kuweza kugawa raundi zetu sita. Huyu ambaye unamuona ni Godfrey Sadiki kutokea Kijichi, na hata kona ambayo inamsaidia kumsaidia pia ni kona ambayo ilikuwa na msimamizi kwa Edward Yaule.
Sekondi nje ulingo. Wasaidizi nje ulingo. Wasaidizi nje ya ulingo.
Tunaona ngumi nzuri, na muendelee kufuatilia wapenzi watazamaji TV3 ili mpate faida kubwa.
Raundi ya tatu inaingia.
Kinachopatikana humu ni kizuri zaidi jamani.
Hiyo ni raundi ya tatu.
Watu wanajifunza, watu wanapata burudani kupitia TVC, kupitia masumbu ya usiku wa radi.
Pambano ni raundi 6.
Ni raundi ya tatu sasa, amekuja kwa kasi. Kile ambacho akizungumzia kocha Kwame ndo kinaanza kuonekana. Namna sasa ya kujikinga yeye ndio imekuwa ni shida, kutoka anapoingia, lakini pia kuweka gadi imekuwa ni shida kwake Kasim Kabombolo.
Yeah.
Box. Na kama akiongeza nguvu tu zaidi Kasim Kabombolo, inawezekana
Yaani akitengeneza umakini tu anapata matokeo yaliyokuwa sahihi.
ni kama Godfrey Sadiki ameishiwa mbinu. Wamekuwa wamekicheza faulo nyingi sana. Mwamuzi yuko makini na amewapa maelekezo kwamba sukumana sukumana hizi hazihitajiki kwenye ngumi. Anaodisha kila mtu kwenye kona yake.
Ya hizi clip watu wanashindwa kuzifunga kule ndani, zinatokea kiukweli na kuwa vizuri zaidi, kwa sababu kinachotakiwa nini, wanasema wenyewe ukata wa haya mambo, lakini inabidi tufunge zile clip zenyewe hizi za mazoezi tuachane nazo, lakini sema si unajua mikoani nini na vitu kama hivyo, tutabadilika kidogo kidogo, lakini
Anafananishwa na Thomas Mashali RIP, moja kati ya mabondia wakongwe kwa kutokea katika tasnia masumbwi hapa Tanzania, Thomas Mashali. Sasa Kasim Kabombolo ndo anafananishwa na Thomas Mashali.
ya yani kwenye
Anafanana kweli na Thomas Mashali?
Kwenye kilo zao Mashali mimi naonaga hamna mfano, kwa sababu ni bondia ambaye alikuwa na experience kubwa sana, alikuwa na mchezo mzuri, anaweza kubadilisha muda wote, saa yote. Kwa hiyo ni bondia ambao kiukweli ni bondia, yani ni mfano wa kuigwa kiukweli. Naona sasa hivi natamani kuwaona kwenye mido watu kama akina Selemani Kidunda, kuona mchezo uko wazi, anachocheza unakiona, kuna baadhi ya vitu unajifundisha, kwa sababu hata leo katika maligindari ukiniambia ni waniamshe wanifunze jambo, inawezekana Rashidi Matumla akawa mmoja wapo, kwa sababu alikuwa anafanya kitu kinachoonekana kinamfunza hata aliokuwa pembeni waone huyu anafanya nini. Kwa hiyo hata hawa wajitahidi sana waoneshe mchezo mzuri, wajifunze. Tusicheze kwenye ringi kwa sababu tumeambiwa tucheze na mashabiki bila wenyewe kujifunza na hicho kitu chenyewe tunachokicheza.
Piga nikupige hiyo makota yakiwa anatupa makota kota yale, manake zile sio panchi. Na kwa tathmini ambayo kocha Kwame ameniambia, unajichosha mwenyewe ukirusha ngumi nyingi zikiwa haziendi kwenye eneo husika. Anafananishwa na Thomas Mashali,
Yupi huyu mwenye rasta huyu huku mwingine?
Kasim Kabombolo, mwana Kijichi, mwana Ikwiriri, mwenye rasta ndo mwana Kijichi.
Huyu mwana Kijichi. Mwana Ikwiriri, Naona ajitahidi bado amfikie, kwa sababu Mashali alikuwa ni mtu ambaye footwork hataki kushindana, anakupiga kwenye nafasi. Kwa hiyo inawezekana mwana Ikwiriri kama atapata mabadiliko hayo, inawezekana atakuja kwenye hiyo mifumo ya Thomas Mashali.
Raundi ya tatu imekwisha. Raundi ya tatu imekwisha. Kutoka Kijichi, Kasim Kabombolo kutoka Ikwiriri.
Raundi ya tatu imeweza kumalizika, pambano kali kabisa kati ya Godfrey Sadik dhidi ya Kasim Kabombolo, mzunguko wa raundi 6, tukiwa na raundi kadhaa tu.
Talk is cheap.
Unasikia kwa mbali Thomas Mashali, Thomas Mashali anaitwa Kasim Kabombolo, bondia kutokea Rufiji, bondia kutokea mkoa wa Pwani, bondia kutokea Ikwiriri. Hapa ambapo tupo hapa Winners Pub, na sehemu ambayo anafanya shughuli zake za kupata chochote kuendesha familia yake, ni karibu kabisa.
Wasaidizi nje ulingo.
Lakini Godfrey Sadiki akitokea Dar es Salaam, akitokea Kijichi.
Wasaidizi nje ulingo.
Hii ni vita ya mikoa miwili tofauti, mkoa wa Pwani. Huyu hapo, angalia sura hiyo.
Raundi ya nne inaingia.
Akiangalia hiyo sura basi uitofautishi sana na mwanamuziki Harmonize na Harmorapa, mabondia ambao wanasimama katika stance tofauti.
Raundi ya nne inaanza.
Alienda chini Godfrey Sadik, alienda chini Godfrey Sadik.
Nimeona ndio maana hata mwanzo nimekuambia kama atatengeneza utulivu na kuona wapi anapiga, anaweza kupata matokeo, kwa sababu huyu rasta anakuja kupiga yeye mwenyewe yuko wazi. Kwa hiyo tayari kidevu hakina mazoezi, kama ukikipata kwenye target sahihi unafanya finishing hiyo. Alafu hata kwenye nguvu ana nguvu za kutisha, kuwa tayari anaweza kupata matokeo mazuri tu.
Anashangiliwa na wana Ikwiriri hapa. Thomas Mashali wa Ikwiriri, Kasim Kabombolo mwenye pensi nyeusi anashangiliwa kweli kweli. Hali ni mbaya kwa Godfrey Sadik, hali ni mbaya kwa mwana Kijichi, hali ni mbaya kwa mwana Dar es Salaam. Bondia mwenye sifa kuwa na kitambi
Bondia mwenye kitambi
anatamba kabisa kwenye face off, alisema ndio bondia pekee mwenye kitambi. Kitambi maana yake bondia mwenye tumbo.
ya, kwa mwili wake anajitahidi, lakini bado hii hali unayoiona ilikuwa inapatikana toka mwanzo.
Yuko chini, ametoka, yuko chini.
Yaani kwenye hii hali nilikuwa naiona toka mwanzo, lakini mpinzani alikuwa anashindwa kufanya hiki kitu toka mwanzo.
Wana Ikwiriri wamesimama sasa, wana Ikwiriri wamesimama sasa, wana Ikwiriri wamesimama.
Tukuze Kijichi.
Kasim Kabombolo, sio mchezo, vibe ya kutosha. Ushindi wa kwanza unapatikana kwa wana Ikwiriri.
Hichi kilionekana toka mwanzo, lakini ye mwenyewe tu kuna vitu bado alikuwa anavikosea.
Kwa sababu huyu anaenda kupigana yuko wazi, kwa hiyo ni rahisi sehemu muhimu zote unazipata kama zilivyo.
Heshima imepatikana kwa wana Ikwiriri kutokea kwa Kasim Kabombolo aka Thomas Mashali mpya.
DJ kamata. Eh bwana, Usiku wa radi.
Sio mchezo. Pambano kali kabisa ambalo lilikuwa linamkutanisha Godfrey Sadiki dhidi ya Kasim Kabombolo.
Usiku wa radi.
Godfrey Sadiki akiwakilisha Dar es Salaam kutokea Kijichi, Kasim Kabombolo akiwakilisha Ikwiriri, Rufiji na mkoa wa Pwani.
Godfrey Sadiki kutoka Kijichi dhidi ya Kasim Kabombolo kutoka hapa hapa Ikwiriri.
Uzito wa kilo 69, super welterweight, raundi 6. Lakini raundi ya 4 tu mambo yamekuwa magumu kwa Godfrey Sadiki.
Tusikilizane kidogo. Godfrey Sadiki kutoka red corner, Kasim Kabombolo kutoka blue